Nanyi akina baba, nanyi akina baba, wakina baba mpo? Wakina baba mpo? Hey, wanasema mlipewa mamlaka kutunza vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kutunza vyote, tunza vyote vivi, wewe ulipewa mamlaka kuviangalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nina swali nauliza kina baba. Kina baba, ukiwa wewe ni mfugaji wa ng'ombe, ni swali naomba kuuliza, naomba kujibiwa. Wewe ni mfugaji wa ng'ombe, ng'ombe huyu humshughulikii, hautaki kujua analala wapi wala nini. Alafu ikifika masaa ya jioni akigonjeka hushughuliki naye. Haya, akikuwa na njaa hauna yani, au in short hushughuliki naye. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa vile tunatunza wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikifika jioni wewe uko tayari kwenda kumkama maziwa ili kwamba upikie chai. Naomba kuuliza swali, haya maziwa utayapata? Haya maziwa utayapata? Sijui kama mnanielewa nasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ng'ombe huyu atunzwe, apewe maji anywe, apewe chakula alishwe, akule ashibe. Kama ana magonjwa yoyote atibiwe, akuwe mzima, ndiposa ukienda kama maziwa utapata. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kumtunza ng'ombe hamna maziwa utapata. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona tumeishi katika mateke, kesi zimekuwa hapa na pale, mzee wangu, mume wangu, mke wangu, whatever things. Bwana Yesu asifiwe. I know you understand what I'm talking about. Tuko hapa tumechangamana, sitaenda direct. Wewe nifuate utajua nasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Tena nasema bila kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa zetu tusiingize the third party. Kama ni kuingiza the third party, wacha tumwite Mungu katika zile ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo baba, elewa majukumu yako, nawe mama elewa majukumu yako kama mama kwa ile nyumba, ili ya kwamba kusiwe na furugu ama utofauti kati ya ndoa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tuwatunze watoto wetu ili ya kwamba kesho wakiwa na nyumba zao watatembea kama ni msichana in the footprints ama footsteps za mama, kama ni kijana atafuata mwenendo wa baba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani waige kutoka kwetu, lakini kama takuwa wale wa bwagu na bwaguzi kila saa ndindindi, then it means wakienda kule pia wanaanza, nilikuwa naona mama akiweka baba ngumi ndini, yeye pia atamweka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo lile tuachane nalo, wacha tukae kwa amani, tujue kwamba tuliambiana kwamba I love you na ninakupenda zaidi ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tudumu katika yale maisha na mambo yatakuwa mazuri, hata Mungu akiwa mbinguni atafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaenda ndani sana, nilikuwa najaribu tu kuwaleta karibu. Wacha tuende kwa neno la leo.